Ya shamba saba. Na nimekwambia saba ilikuwa na mwenyewe, lakini ilikuwa na mfanyikazi, mtu anaitwa ni kama foreman ama mtu wa kutunza ile miti na kuiangalia, kuiprune, kuweka mbolea, kuweka maji ndio ilete matunda. Mwenye shamba aliingia pale siku nyingi sana akitafuta kitu ya kukula, lakini kwa mti mmoja pale mzabibu hakuna kitu anapata. Mwaka moja, mbili, tatu, na ule mti hakuna kitu wekwi, unawekwa mbolea, unawekwa kila kitu, unatiwa maji, unafanywa mambo, lakini hauzai. Na ule mti naonaga ulikuwa unazidi kuwa mkubwa. Mwenye ule mti akuja akaambia mwenye kuangalia shamba, hapana wewe, huu mti miaka 3 umekula mbolea yangu mti, umekula muda wa mfanyikazi wangu, umekunywa maji mti, unaangaliwa kila saa dakika, lakini mimi nikitazama hiyo miaka 3 hakuna kitu nimepata kwa huu mti. Mwenye shamba akaambia mwenye kuangalia shamba, si utukate huu mti mara moja, hiyo mambo ishe. Sasa mwenye kuangalia shamba ndiye akasimama katika gap na akasema hapana. Jehova akaambia okay, mwenye kuangalia miti na mwenye mti, mti umesemekana ukatwe na mwenye shamba sababu hamuletei faida. Anapokuja kuchuna matunda hapa kwa ile ingine hakuti kitu pale kwa ile mti mmoja. Hapo hapo ndipo mwenye kuangalia miti akamwambia mwenye miti, hapana, huu mti tusiukate kwa wakati huu. Nipe mwaka mmoja mimi pamoja na huu mti, niuangalie, niutazame na nizidi kuutilia samadi. Samadi ni mambo na mbolea. Lakini ukizaa ni vyema, lakini usipozaa nitakuja na nitaukata. Nimekuambia ni miti ilikuwa mingi ya mizabibu, lakini kuna mti mmoja hapo haikuwa unaletea mwenye miti matunda. Na hapo ndipo mwenye mti akakasirika na akataka mti ule ukatwe. Mwenye kuangalia mti akasema hapana, huu mti na tumpe mwaka mmoja. Mimi na huu mti nipe mwaka mmoja, nitauangalia, nitautazama zaidi, na ukizaa ni vyema, usipozaa sasa mimi hata mwenye kuangalia shamba sitataka mengine, mti utakatwa. Na hiyo ni kusema hivi, na mimi kama mchungaji Njoroge nimekubalishwa kuongea mambo ya nchi na kuongea mambo mpaka ya society, that katika ulimwengu tuko haswa mpaka ulimwengu wa roho. Ukiwa mtu wa Jehova lazima ujue ya kwamba Mungu tulipookoka hatarajiagi mambo yenye sisi tunafikiria. Yes, anatarajia tuwe church, anatarajia tuje huduma kama hii, anatarajia hivyo. Lakini kuna kitu kingine huwa anatarajia zaidi. Ukija hapa uhudumiwe na manabii na halafu uombewe, sababu kuombewa ni kama okay, kuombewa ni kuwa boosted. Hebu tuseme hujakuwa ukiomba na kuna maroho ilitumwa kwa anga yako ndio maombi yako irudi chini. Hiyo maroho lazima iondoke, laini yako iwe clear, na unatumwa mpaka unapewa dawa. Hii maombi mnapewa our Father, our Father who art in heaven, uende uombe mara kadhaa, siku kadhaa. Hiyo ni the same tu na hospitali. Hospitali mnaendaga, mtu akitibiwa, unaenda pale kwa dawa, unaandikiwa dawa, unaandikiwa either 2 times 1 or hiyo or 3 times 1, mnaandikia kwa hivyo. Na mambo iliyo ulimwenguni wa roho na iliyo ulimwenguni ambao tunaona macho yetu ya mwili haukuwagi na tofauti kubwa. Hata Yesu, hata hiyo tunaombaga Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy your kingdom come, thy will be done on earth as it in heaven. Kwa hivyo mambo mengine unaona duniani hii tuko na mambo mengine ambayo ni ya rohoni, mambo mengi hupelekana. Si kuna watu wanao kwa wachawi, si kuna watu wanao kwa waganga na kwa devils kwa kuendea majini. Angalia huko wanataka huduma hiyo sasa. Hiyo ni huduma ya huko. Mtu anaenda kuhudumiwa huko katika ulimwengu na anapewa mawaidha mabaya na anapewa na anaambiwa venye atakuja kuangamiza wewe. Na kwani ukisikia umefinywa na maroho sio mazuri unakimbiaga kwa Mungu kwa huduma sasa. Unakuja huku ndio ile maroho ya kwa shetani iwe neutralized na nguvu ya Jehova. Yaani ile maroho ya umerushiwa, sijui unanyongwa usiku, sijui ni mgonjwa, sijui mnakosana na Bwana. Unajua mtu akosanagi na Bwana ndio ati watu wakosane. Hapana. Unaweza kuwa unapanga kununua TV na bwana yako usiku. Unajua mambo mengine ya pesa upanga usiku, mzee akiingia, watoto wakilala, mnakaa chini mnaanza kupanga mambo ya TV, mambo ya nini. Kuna maroho ina uwezo wa kuzunguka mji ikirusha maroho ya boma watu kukosa. Na ndio unaona watu wengi unaweza kuta boma watu.
Wanapanga kununua TV ama kitu kingine, lakini mzee akipewa pesa the following day aende akuje na TV jioni, anakuja badala kuja na TV, anakuja amelewa. Why? Ni sababu kuna watu ambao kazi yao ni kuenda ubaya kwa wachawi, waganga, the worshippers, wakaenda wanaenda wanainua maibada baya, ndio posa hata nchi yetu iwe na shida. Nchi yetu hii mnaiona hivi tuko nayo, nchi yetu kuna watu hawalali wakifikiria vibaya. Yaani kuna watu hawalaliki wakifikiria nchi vibaya. Yaani wanaifikiria tu vibaya. Ama mnadhani ajali za barabara hupatikana tu zipatikane? Yeah? Mnajua ajali za barabara zinatoka wapi? Umeijua? Ajali za barabara hizi mnaonaga zikifanyika huwaga zinatokana na maibada. Nini? Hebu tuseme mtu amelisa majini, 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 majini ni inaendako chini ya ziwa na huko. Nasikiaga ndiko inakaanga. Majini. Mtu ambaye anaendea majini anaendeanga na furaha wakati anaiendea. Na haswa majini itakagi maskini sana. Umejua hivyo? Majini itakagi maskini. Majini haikulangi kama wewe. Wewe unaweza kula ugali ukitaka, mchele ukitaka, gwasi, githeri. Lakini unafikiri majini hula nini? Ama hunywa nini? Damu ya nini? Majini unasikia inaendea kwa majini mara nyingi, ni kutegemea damu. Na kabla iende damu ya binadamu huwa inapita mbali. Mtu akuendea majini lazima aqualify kupewa majini, either ni aina ya nyoka ama aina ile ingine. Lazima aqualify. Kuqualify ni kusema awe na vitu vya kukulwa na hizi vitu. Na mostly majini napenda kuku na mbuzi. Kuku na mbuzi. Na sio kuku za broiler. Hapana. Kuku yenye hata unasikiaga ni tamu ukikula. Emi. Na ndio sababu naambia ukiwa Mkristiano kusiitane mahali fulani kunachinjwa mbuzi ama kuku, wewe unakimbia pale kukula. Jiulize inachinjwa kwa nini? Kuna watu wanaweza itia wewe mbuzi fulani inachinjwa ama nini, lakini inachinjwa sababu yako. Hapo si mnaelewa? Inachinjwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na majini sasa mwenye anaiendea ama mtu akitaka kuendea majini hupelekwa na mtu mwingine. Mtu anakuta mama fulani kwake, anamwambia mahali mashida imekufika mama, na hapo umefika wewe, na bili nikusaidie. Aje ni wiki moja tutaenda safari, tutaenda safari ya wiki moja, tuende nikakusaidie. Na anapoenda kule, nimekuambia kama nahitaji kuku, si lazima mtu aende kuku. Nini? Na tubuzi haikulagi mara nyingi. Ni mbuzi ni kama mara moja kwa miezi 3. Mbuzi. Lakini kuku ni almost a week, a week, a week. Na zinaweza kuwa zinadai kuku 2 kwa wiki. Sasa mwenye kuletea si ataenda aseme ngoja kwanza nikafuge kuku. Si atakuja na afuge kuku. Ndio ifike mahali ya qualify kuendea maji. Eni. Sasa okay, setani ama hiyo roho ya majini ikiendewa yenyewe inajuaga tu huyu mtu hatatuweza miaka yote. Kwa hivyo tumepata mtu wa kutuendea ama wa kutuendea kule ndani ya maji, ndio atulete ile ya kwao siku moja tusugue. Na ukitaka kujua ile iko na roho ya majini, hiyo roho ya majini inajulikanaga aje ka sabati pesa? Ukitaka kujua ile ina majini, kuiangalia unaweza jua aje? Haya, ili iko na roho ya majini, watu hunywa pombe mpaka inawaua. Ukisikia watu area fulani wanauawa na pombe, wanakunywa sababu hiyo ndio food yake. Kabla tufike hapo, sasa mtu akiendea majini ana uwezo wa kuja kwa nyumba yake, tuseme ni ya mawe, awe na karumu hakafunguagwi. Ukienda kwa nyumba ya fulani ukute umeambiwa ile rumu usije ukafungua kamwe. Kwa nini ifungwe sana? Yeye ni yeye tu hufungua, na pengine mtu fulani anajua hiyo mambo. Na hapo hapo kuna kitu kimewekwa pale ndani. Shida ya majini ni hii. Ukianza kula kuku, Imagine ianze na wiki inakuja kuku mbili, kuku mbili, kuku mbili, kuku mbili, kuku mbili. Kwani huyo mtu ako na ngapi? Na hata kama inataga ikiagua hiyo vifaranga, unafikiri hiyo vile inalani kila wiki kila wiki? Bwana asifiwe. Si ni kali? Itafika tu mahali na mwenye kuziendea atashindwa na kuzipea sababu zitaisha. Zitaisha. Na unajua sitaki watoto wa vifaranga, inataka kitu mzima kama vile unakulaga wewe kitu mzima. Sasa kunaendaga hivi, mtu akiendea hiyo majini, ifike mahali kuku siishe kwake. Nimekwambia zinapenda kuku sana. Siishe kwake. Kenya zinafanyaga ni hivi. Niseme zimeendewa na mama fulani. Mama fulani huyo kuku sikiisha kwake, kuna mafikira itamkuta na imwambie unajali sababu zimeisha kwako huku, si kwa maniba ni nyingi. Hata yeye hujiambia hivyo, kwa niba ni nyingi. Sasa kunatokeaga mambo hapo sasa. Kwa niba kuku ni nyingi. Haya, kwa hivyo atasema hii kuku si ni mbili zimebaki za next week. Kwa hivyo kabla next week iishe nitakuwa nimeendea chakula fulani mahali. Unajua majini iko na uwezo wa kuprovide pesa. Yaani, iko na uwezo wa kufanya mtu tajiri. Kumuibia pesa kona nyingi na kuleta. Ile kuku inapoisha kwake, si atakimbia kwa mama fulani na hapo kwao. Si ataendea kuku. Si hata akwambie 2,000 si atanunua sababu ako na pesa. Yaani, si ataleta. Akikwisha leta ile kuku na achinje na apike. Ajaribu kidogo, atesti chumvi. Kutesti tu hivi. Na kaulimi kidogo. Hata sio kuuma kamaini. Kutesti kanyara. Kuzipelekea haziwezi kula. Inataka zinasemaga sitaki mabaki ya chakula. Sitaki mabaki ya hiyo chakula. He! Si sasa ataenda kutafuta ingine, hiyo lazima akule na mtoto wake sasa. Inaruka, okay, anaruka, anaamka tena, anaenda kutafuta kwingine. Kwenye ataenda afaulu. Si anajua kutesti ni vibaya. Sasa hata test. Atapelekea majini chakula iko fresh. Lakini ngoja aende anunue kwa boma ya mtu ameokoka. Lazima iseme hapana, ulinunua ikuku wapi? Kwa boma ya fulani. Hey! Wewe unajua anasoma kanisa gani? Si hata inatusubua hii kuku unaleta hapa. Enda ununue kwa watu wanakaa wewe hajui. Sasa ndio huyo kuchanganyikiwa. Anaenda kwa mama fulani, anaona mama fulani hajaokoka ama pengine yeye na bwana wake anakunywa pombe, anafikiri kwa ndiko ataendea. Si ataendea. Na ananunua kibwana kikubwa kama kishogoo. Akuje apike sababu mzee na mama haendi church. Hata ama hamjui Mungu. Akienda kuipelekea inamwambia kwani umenunua wapi tena? Na ataiambia hapana. Unaniambia nanunua wapi? Nimenunua kwa baba fulani na mama fulani. Au niko sio hajui Mungu. Anaambiwa we katoto kake kale kadogo kwa sababu Sunday school. Kwa hivyo hatuta huyo mtu ameanza kuchanganyikiwa tayari, kuchanganyikiwa kabisa. Wiki moja imeisha, wiki mbili inaelekea kuisha, wiki tatu lazima mama mwenye hizi vitu na zile vitu wakosane sasa, sababu ya njaa. Sasa majini kwa unaweza kukuta mwenye majini tatuweka na njaa hadi lini? Hadi hii mambo ya spiritual, mimi nakupa mambo spiritual. Utatuweka na njaa hadi lini? Wewe unaweza kaa wiki tatu bila kukula? Hapana, na sisi tumetuweka weka hapa aje? Mmesikia story inasemeka, mmesikia hii mambo inasemekanaga hiyo mambo imesikika na mahali fulani ama kwa boma fulani katika hii dunia tukasikia watu wanasema boma fulani, mama fulani alikuwa anapika ugali, kukaja kitu ikaiweka mchanga. Umesikia mambo kama hayo? Mtu alikuwa anapika chai, kukakuja kihewa tu ama kiroho tu kikaiweka hiyo chai mchanga ama jivu ya ile jivu. Ndio maroho inaambiaga mwenye kuiendea, hatuwezi kaa bila chakula na wewe ukule. Ngoja tukae bila kula. Unasikia chakula mama, sukuma tu, sukuma iko kwa jiko inawekwa mchanga. Madharau mingi kabisa. Ikifika mahali wakosane kabisa, inaambiaga mwenye kuiendea hiyo vitu majini hiyo, Sasa si umeshindwa na sisi, tumeenda kujitafutia. Sasa hiyo maroho majini sio ya mwenyewe tena, already imesaa toka nje. Hiyo ndio maroho ingie university ama mjui? Inakuta wale watoto wote ambaye sio secured, wale watoto ambao husomeshwa mpaka na kukura 10 wanakutwa huko, wala hawana sense ya Mungu. Yaani, unajua kuna watu hulipa school fees na wanachanganya mpaka na tithe. Sasa hiyo maroho ikishindwa na wale wenyewe inaondokaga inaenda huko. Ukiona mtu anakunywa dawa za kulevya, anakunywa bangi, anakunywa sigara, pombe hizi mbaya, ndiyo maroho iko ndani yake, inamkula pole pole, inakulaga hiyo. Inakulaga. Ukiona mtu kijana yake anakunywa pombe na huko, anakunywa bangi, amelea marasta ovyo ovyo, ameanza kuvaa kama hawa wasichana mnaona wanavaa maskati manusu. Maskati mpaka wamama wengine. Si kitu kingine, ni ile maroho ambayo ilitoka kujitafuti. Sasa inamuikia, inaanza kumkula pole pole. Inaanza kumkula pole pole. Hapa mnaelewa? Hiyo maroho pia ndio inaenda kwa barabara, unasikia barabara mahali fulani ajali hufanyika kwa wiki. Ni nini huwa pale? Watu wanasemanga black spot. What is black spot? Ni ile maroho watu wameshindwa na kuangalia wenyewe. Ilikuwa yao, wakashindwa na kuitunza. Ikatoka, inaendaga sasa inakaa kwa barabara. Inaanza kuangusha maga. Haikuwa na haja na mili. Ipeleke wapi? Haja ni damu. Angalia. Haja ni damu na isikie. Na inasikiaga vizuri. Ndio sababu unaona Disemba watu wengi hawabaki wakienda safari. Disemba mtu ana kiu ya kuona anko yake, ako na kiu ya kwenda nyumbani, ako na kiu ya kwenda Hoya. Hakumbuki maombi, hata hakumbuki kufast siku moja, hata hakumbuki kuambia mchungaji ni anoint tafadhali, ni anoint tu. Mimi niende nyumbani na Mungu. Hiyo maroho huwaga haswa Disemba inajua watu usahau na maombi. Na hupenda kutravel. So kama inapenda kutravel, unakuta nawe imerushwa roho fulani katika nchi kama ya Kenya. Ni hili keruete kazi kwa kwako. Kuna ambia ndio kameiva zaidi. Kwa hivyo gari zinaenda mwendo wa aina gani? Yeah? Mwendo wa mbio. Na hiyo hiyo maroho hutaka hivyo, mwendo wa mbio. Naenda wakati mwingine driver amepewa usingizi vizuri. Yaani inajua wakati wa watu kuignore mambo ama kuignore sheria za barabara ni wakati huo. Kwa hivyo ajali nyingi zinafanyika ni sababu ya damu kudai. Watu wa Mungu hapa mnaelewa? Hiyo ingine ni ya kwamba mbuzi sio vyema uendage mahali kuna chinjwa mbuzi ovyo ovyo. Hata kama ni kwenu, uulize ni kwa nini inachinjwa. Uliza tu, why are you slaughtering these goats orally? Inaweza kuwa inachinjwa sababu ya mmoja wa hiyo familia. Nini nayo unakimbia hata church huko. Kwanza ukisikia ibada yote ama mbuzi zote zinakulwa zade. Be very careful. Na unaambiwa lazima lazima ukuje. Wewe nunua kuota na hapa unawaambie kama ni mbuzi tu unaniitia, si ninunue kuota hapa sababu siwezi kosa kwenda church. Unajua hiyo ibada ya Sunday huwa inafanya Mungu akuondokee. Why? Jehova anajua siku ya Sunday unafaa kupumzika. You are supposed to relax and to be of that. Sio hapa mnaelewa mahali majini yanatokaka. Na hapa kwa ni wewe, ile wenye unataka ukiona watu wanakunywa madawa za kulevya, wanakunywa bangi, wanafanya ukahaba bila kuogopa. Ukahaba, unaona bwana, unasikia bwana ya fulani anakuaga na bibi ya fulani. Kai, hiyo ni ubara hali ya juu sana. Bwana ya fulani na bibi ya fulani ati wanapatana. Inakwambia hiyo roho ile iko na roho ya maji. Alafu watu kuuawa mpaka na pombe. Unasikia kweli kuna mazizi ya mtu amekufa na pombe. Hiyo ni mara inakuwa na watu ndani ya nyumba zao, inafika mahali inakosa kutunzwa vizuri na wenyewe. Lazima itoke. Kujitafuti. Haleluya. Na hiyo maroho sabatika pesa, listen here. Hiyo maroho inajuanga mtu yote aliye na kweli na roho. Na inajuanga mpaka churches. Churches. Unaona hiyo roho. Unaona hiyo roho? Hiyo roho unaona kama wale manabii wa church. Unaona manabii wa church? Mnabii, unajua ndio wanawasemaga. Unajua mkienda kuzeni mahali, mnabii ndiye atasema ile hii, kuna venye sasa hutoa laini zao ama unabii wao unatafsiriwa. Mnabii kosa kujinulia maibada inayofaa na akose kujiombea zaidi. Wao ndio husisema. Unajua manabii ndio wanasema, "Eh, iya Hii zinatafsiriwa. Hiyo mara inajuaga ni akina nani wanaisema. This is sababu unaonaga manabii ambao huongea na lugha na zinatafsiriwa. Sisemi pastor ama manabii. Nabii anapokosa kujiinulia ibada mzuri na akose kujielewa spiritually, ana uwezo wa kukua kanisa miezi 5 tena mkose miezi 2. Na ukimuuliza ni kwa nini, anasema ni yale napitia. Anashindwa na kuelewa ile maroho anasemaga kupitia yeye. Unajua Mungu anapitia kwake, tunajua mambo fulani. Kwa hivyo ile maroho inajuaga ni akina nani huisema. Ndio mchungaji kama mimi na ni deal nayo. Ndio sababu nasikia kuna roho ya attack. Wewe unaweza kuta hapa mtu hata tukitoka mtomo nilisema aje ile saa ya mwisho tulikuwa na crusade. When you find your breakthrough, jihadhari nyo. Nani Mungu akatuambia hivyo? Sababu tumezichokoza sana, tumezichokoza. Na ni ngumu sana sikufe bila kurevenge. Na tuliporudi kuna watu hawakuweza kutulia kanisa kwa muda. Why? Majina ina mchezo, unaenda kuharibu vitu vya wenyewe. Vitu hivyo hata vyenyewe inakuwa na nguvu yake, lazima asijitetee. Mimi kwangu kuna wakati naenda kufukuza mapepo ninaikuta kwangu kwa nyumba. Nilikuwa kwa wenyewe ninaikuta kwangu. Na ninajua ni hii kwenye nilikuwa. Na ni vibaya sana, ni vigumu sana uende crusade ama ibada hiyo mzito mzito, alafu ukuje kutulia tu. Bwana asifiwe. Sasa ukienda hizi maibada na ongea hapa sababu wanaenda sasa kuingia kwa utumishi, wanaenda wakiingia. Uelewe utumishi kuna vita unaendaga ama kuna mara unaweza pigana nayo hapa, ingine ikiwa inakaa porcupine. Porcupine si inakuwa na ile kitu inarushaka hivi. Ikikurushia alafu katika harakati ya kuiondokea ndio uokoe mwenye ameshikwa na hiyo roho, unaweza jikuta umeduka dukwa kichwa, umeduka dukwa, umeduka. Na ndio sababu unaona ichaje kabla hatujaenda sana tunataka saka fasting. Fasting ni ya wewe uende hiyo mishale unasikia kwa mwili wako ukajitoe wewe mwenyewe. Alafu ukishinda ukituambia ulidungwa, unajua hiyo roho inakujaga hivi. Uko church hii tulikuwa ibada kubwa, tukirudi unakuta kuna mshirika ndani ya kanisa hajakuwa kabisa katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo shetani anajuaga, hata hii church anajuaga ni mshirika mgani weak. Anajako no ikoro leo ine. Eni. Basi inajuaga mshirika Emmanuel ya Njoroge who is weak. Haya, that person who is weak unapotoka ibada fulani anaweza kuja ikiwe na roho mbaya. Hiyo roho iataki wewe. Yaani na usikie ikisemekana safari kama hizo unajifanyaka sana hata unakuwaka mwilini. Ama ikute mwingine ako na laini anatoka laini nzuri ambiwe, ah, ile ni yako. Wewe hujui hata wewe hujui inakuwaka mwilini. Na anamwambia direct. Sasa wewe kama ujiopeaji, jirudiange maibada, roho yako sio strong, sasa anatumika kukurusha nje. Kukurusha nje, kazi yangu na mimi mchungaji ni kukutafuta. Ama ninatumana. Kama watu fulani, hebu enda kwa boma fulani uangalie fulani kwa nini hakuji church. Yaani unamtumilia sababu ya kuwa strong. Ni sababu kwa roho yake kuna mashindano hajadukwa. Ndio sababu naambiaga watu ukija church kama hii na usikie ya kwamba umefika na church hii ni mzuri, jiinulie maibada ya kukubalika mara moja kwa madhabahu. Ya inaitwa registration. You register your haya madhabahu imekujua. From there ufuatane na mchungaji venye utasikia madhabahu ikizee kupitia mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Hata hizi mara ya majini inaweza kukutoa kwa Mungu. Na mwihoko hiyo yote mnaonaga maroho yenye inakuwaga mwihoko, hata kama iko ya majini, uchawi na uganga, mara nyingi hutumia ulimi. Hivi church ukikosa we ukija we anza kama hii ya Emmanuel hii, ile kitu nafaa tu kuchunga ni ulimi za watu. Mtu anaweza kuta yeye kwambia usitoage sadaka hapa, ukitoa utakuwa maskini. Na wewe ni mgeni. Sasa utafanya maskini nani wewe na mgeni? Hata ni pasta mgani okay, ukiona pasta kama mimi nikikuombea hivi, uende uishiwe na pesa mara hiyo hiyo. Hiyo pesa chunguza, haikuwa ya kutokana na Mungu. Unajua mimi nikikuwekea mikono, Roho wa Mungu akuingie na hii mafuta niko nayo ikuingie, ikuguze tu. Itakuja iondoe kile shetani wote ndani yako. Kwa hivyo kama kuna malizio ya kijehova itaondoa. Nini?
Itaondoa mpaka mali hiyo, ndio ubaki ukiwa wewe na Mungu, ndio uinuliwe na Jehova. Yaani hata hivi hakuna mchungaji kama mimi ati nikuombee kwa kuwa maskini. Hapana, inabidi uwe kuna kitu umejishikia. Ndio naambiaga watu, ukija kwa shida kama hili, chochote sio chako rejesha kwa wenyewe. Sababu nitakuwekelea tu mikono hapa ama uwekelewe na mwingine wenye nakuaga nao hapa, hiyo kitu yote ambayo ni kama mzee wa wenyewe, uwe na mzee wa wenyewe. Alafu nikuwekelea mikono hapa. Unajua nikikuwekelea mikono hapa na hata kama na uwe hujaniambia uko na mzee wa wenyewe, laini ya Mungu itateremka tu wakati hautaenda sana. Hapa tu, hata kama sio kupitia mimi, itateremka na itapitia hapo. Kuna watu wako na wazee wa wenyewe, na hii shida wakati tunawaambia watu waache wazee wa wenyewe, hatuwaambiagi kwa upole. Hapana, sababu hiyo laini ishuke ni mama fulani anakuwaga amelia. Ako na watoto na boma yake, lakini aliachwa. Sasa Mungu lazima ushuke na ukali fulani ya kwamba ujue, unajua yote yanaingia katika kiali wawili wapendao nao, si ni kifo. So kifo hutadili nao kwa urahisi. Roho ya kifo hata ichachi, nikigundua kuna roho ya kifo imerushiwa mtu, hata kama ni mbaya namna gani, I have to defend that person. Mimi sitaki hivyo, sitaki. Mimi ni yule mchungaji ambaye nilikuwa nikufe 2018, 2017 pale, na ndio nilikuja kujua sio Mungu huita watu. I came to realize that. Sio Mungu. Ukisikia watu wanazikwa wakiwa wadogo wadogo pale, ni Mungu amewaita. Sio Mungu. Nilikuja kujua watu hushughulikiana wenyewe. Nini? Mtu anarusha roho, mama akasirike, bibi bwana akasirike, wakatakatane pale. Si unaona sasa? Ni kama mtu yote anakuwa na kukasirika, kuna wakati kutakuwa na ibada hapa. Kwa hii church kuna watu wana kukasirika, wengine kuwashwa na roho, wengine kutukanana. I think kuna wakati tutafanya hivyo next month kabla haijaisha, nadhani kutakuwa na hiyo ibada hapa. Watu wengine watapikishwe. Unajua kutapikishwa ni kusema nini? Dada, unajua kutapikishwa? Wewe, wanya Kikuyu, unajua kutapikishwa ni kusema nini? Unajua kuna mtu ako na wivu na ajuagi ako na wivu. Yeah? We, unajua kuna mtu ako na bwana ya wenyewe na nimejaribu kumwacha imeshindikana. Yeye ni imeshindikana, anasema hapana mchungaji. Unajua kuna watu ambao tuambie hivyo mchungaji. Hata kuna wengine anasema ndiye analisha huyo si ndiye analipiaga watoto wangu shule mchungaji na vile. Ni wa wenyewe? Bwana asifiwe. Imagine umeikula na mtu mbaya ukakula na mtu mbaya. Yaani pengine shida yaani hiyo kula na mtu mbaya. Hata kuna mama unasikia akisema mimi hii ukimwi nililetewa na bwana yangu. Na ni vyema kuelewa katika hii church mahali shida iliingilia ndio inatokea. Unajua hivyo? Mahali shida huingilia hapo ndipo inatokeaga. Kama ulikula kitu kibaya ukaharibika mwili ama kwa kuwa na shida fulani kaharibu nyota yako, hiyo kitu itatoka tuna mdomo. It entered through mouth. Wewe kama kuna roho ilikukuta hii na iliingilia sehemu zingine, ndio kuna watu unakuta hata kama watatapikishwa, hapo hatutaki shida kwa madhabahu, lazima huyo mtu apewe roho yake nyumbani ashughulikiwe na Mungu. Kuna mtu anaweza toka hapa aende akahale zaidi. Aende akahale na hakuwa na hivyo. Sawa kabisa. Unajua wale watu hucheza na mchungaji kama mimi, anacheza na mchungaji kama mimi. Na yaani na mtu anaweza cheza na mchungaji kama mimi, lakini yeye hajuagi anachezaga na mimi. Sasa badala ya mtu wa Mungu amfanye madharau kwa madhabahu siku moja, si afadhali hiyo roho. Yaani kuna watu wanaweza wapewa ukute ile shida wako nayo inabidi wawekwe roho ya kwenda haja ambayo si ya kawaida. Sababu hiyo shida iliingilia wapi? Imagine hao watu ambao wanalala vijana na vijana wenzao. Hiyo. Ama wasichana na wasichana wenzao. Sio ni roho mbaya. Mtu mwingine ako na ukimwi. Nadhani ukimwi ni yote inaingiaga sababu ya kukatwa mahali ama nini. Ingine ni dhambi watu walifanya. Hiyo dhambi unakutaga Mungu ameingia mahala pale na akafanya shughuli yake kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mimi naomba Mungu awabariki sana. Naulize nyumba kama kuna kitu ameelewa. Kwa ukisikia niko na ibada kama Sunday kuoshwa miguu, hiyo tunashaga hapo hapa watu. Kuoshwa miguu na hiyo maji ni unaona inabarikiagwa. Hiyo ni kama venye mtu huweka maji kwa pa. Inaitwa zile pampu watu wananyunyiziaga mimea nazo. Unajua?
Ni zile pump. Unajua sasa mti kama mimi naangaliaga miti, miti ni mashirika yenye nimepewa. Mshirika lazima azae. Sasa mwaka huu mtu mwenye azai lazima akubali kunyunyiziwa dawa sana. Kusprayiwa. Na spray mzuri ni mchungaji kuweka dawa kwa karai na kuspray huyo mtu. Kila kitu kibaya kimwagi. Ndio Petro akaambiwa na Yesu, lazima nikuoshe miguu. Na aliambiwa aje? Alipokataa, aliambiwa si umekataa. Na sababu umekataa, Petro, nikuoshe miguu. Mimi kutoka hapa na kuendelea wewe sio mwanafunzi wangu tena. Kwa hivyo ukienda church ukuta hakuna maibada kama haya ya watu kuoshwa miguu, Mama Brenda, kuoshwa miguu, watu waoshane miguu. Kuoshana miguu ni kusema ulienda mahali huduma ukakanyaga roho mbaya, kwa kuwa una mtego umewekewa ukakanyaga. Uliamka kwako kwa mlango ukakuta kuna mtu ameweka roho mbaya pale, ameweka kitu baya kwa mlango wako, ukanyange upate shida ya miguu. Haya, ukakuta bwana yako anaendaga job mzuri, lakini akirudi kufika kwa nyumba mnakosana. That means mkiachana kunakuwa kuzuri, lakini akienda kurudi kuna kitu anapatanaga nacho. Ila anasalimiwa, ila anakanyaga, mambo kama hayo. Petro akaambiwa kama sitakuosha miguu hutakuwa mwanafunzi wangu tena. Why? Sababu hutaweza kumeki kuwa. Mara yenye itakuandama Petro na mara yenye itasuguana na wewe hautaweza kustahimili. Ni waroho ni wabaya. Wewe hujaiona, hujaienda ukaona na huku area hii zote mnakaa kuna mama amevura miguu miaka yote. Nakutaka watu kama hao. Unakuta mtu amevura mguu mpaka anaenda hana miaka mingi vile, lakini anaenda kama mtu. Yaani anaenda hana uwezo wa kuenda, ako na arthritis, ako na nini. Si kitu kingine, alikanyaga shida ikaingia ndani ya mwili wa Petro. Yesu akajua Petro kama hataoshwa miguu hataweza hii kazi. This is why Sunday tuko na ibada ya kuoshana miguu hapa. Na ni maandiko. Ukienda usome John, uende usome John 13. Yeah, Yohana 13 from verse 4. It is there. Yohana 13 from verse 4. It is there. Na uone mpaka venye alikataa. Kwa hivyo Sunday ukiona mtu ya Gikuyu, Heroda. Ukiona Sunday mtu hatakuwa church, uelewe ya kwamba huo mtu future yake iko na shida. Sababu hataweza kuzaa, hataweza. Mtu lazima unyunyuziwe dawa ndio zile tumatabi zile tumaduru tunazuiaga mtu uzae tuweze kuondoa. Tumaduru ni kusema roho yote inaweza kuwa kinyume na wewe, iweze kuondoka na Mungu oneka. Pia watu watapewa mkate wa Yesu, watashiriki meza ya Bwana hapa sana, watakuoshwa mguu. Na Petro akaambiwa, kuna mahali akaambia Yesu, mimi miguu yangu usinioshe tu miguu, haya unioshe mwili mzima. Yesu akamwambia yeyote ameoshwa miguu ametakasika mwili mzima. Hivyo wale watu wanakuwa na shida za mwili, pressure, sukari. Unajua pressure inakuja kwa nini? Mnajua? Pressure na sukari zinakuja kwa nini? Inaitagwa lifestyle. Lifestyle ni kusema mama kama huyu. Huyu nipeane mfano wa mama kama huyu. Anazoea kukula venye anataka. Asubuhi akiamka mandazi 6. Haya, saa 4 chapo 3 na mukimo. Saa 7 mshere uko na githeri na viazi. Saa 10 uji. Haya. Sasa wale watu wamezoea kula chapo za white na mandazi ya white. Unajua utanona tu, sikatai, na mabaji na bajia, na wewe unapenda paka bajia. Hizo vitu tamu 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 wa mama. So na machip. Hizo chips. Nakuta mtu ameanza kunona na hapei mwili break. Unajua hii mwili inakaa gari, gari tu. Siku wakati unakutaka gari kwa garage. Ikifanywa service. Wewe yako mwili unafanyaga service. Hebu hiyo nyumba mara mwisho kufanya mwili service ni lini? Muulize tu swali hili. Unajua mwili ni kitu inaweza knock. Mwili ni kitu inaweza sema sikuli ena mwili. Kabisa mwili ni kitu inaweza knock. Imagine hiyo kukula asubuhi hiyo nimesema yote mpaka jioni ati mtu anaachana na chakula sababu ya kulala. Daily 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 daily. Una mahali hata kisiageuka zinapumzika weekend. Unaona kama kisiageuka watu hufunga wanaenda kanisa. Kwanza inatulia. Na wewe yako.
Tukitangaza hapa fasting ya siku kidogo kidogo tu kama ile ya Mordekai na Esteri. Siwezi. Mchungaji. Unataka tukufe. Mwenye anasema anataka tukufe, amesaa kufa tayari. Hayuko, ni kimwili tu kinatembea. Ni mwili tu unatembea lakini ni mwili tu, angalia, ni mwili tu. Ni mwili tu unatembea lakini ukimuuliza, "Haya, mama fulani nini shida siku hizi unaonekana huna furaha?" Si ni yale madawa nimemezaka. Kwa nini nilipatako na pressure? Si nilipatako na sukari. Hii chaji ndio ukija Sunday, kigoso ni vitu vyote kando tunaruka. Unajua kwa nini tunarukaga? Umejiuliza kwa nini? Unajua kabisa kwa nini chaji tunaweka vitu kando tunaruka ruka huko kabisa. Tunaruka, hata mimi naruka kabisa. Unajua ni kwa nini? Hamjajua? Ah. Hii maombi unakujaga hapa yote mpaka yenyewe utaenda kuomba ukienda home inasaidiaga wewe peke yako. Hakuna mahali maombi husaidia Mungu. Ukiomba nguo ni nani anavaaga? Na ukiomba amani nani anahitaji? Unafikiri Mungu na mahali anahitaji amani yeye? Yeye ako na amani miaka yote. Wewe ukihitaji school fees ni ya watoto wa nani? Chochote unaomba it is for you. Shida hii tukiomba ikuwe kubwa ni sisi tunakosa kunyeshewa. Ni sababu umeiona kuna watu wengine hii Kenya tuna dunia wameiona ni vyema kusomea kanisa kwa miti. Umeiona watu kama hao? Nani ameiona kanisa inasomea kwa mahali kwa miti chini? Yeah? Wewe kuta hata kunyesha wako pale, hata kwa nini wako na nini wanasema okay, ni Mungu aliwaambiaga wako wake hapa. Mungu aliwaambia. Na Mungu hawezi kataa wako wake. Unaona Mungu akikwambia kaa hapo chini ya mti na umuite. Ukimuita atafurahia sababu umemuita. Na vipawa vinaweza fanya kazi kila mahali. Wewe ukinyeshewa si unahitaji nyumba. Wewe unahitaji nyumba. Hii kanisa tukiamua kwenda na huku na huku na huku chini tutaenda. Sisi tunaenda kama maombi wakati mwingine. Siku kinyesha tunatorokaga. Hata church. Watu wakisikia chini ya miti ndio pazuri, Mungu apiganage na wao. Lakini vyema kanisa inakuwa watu wajue ya kwamba inakuwa lazima ikuwe kulingana na muda. Hatuwezi, unaona? Kulingana na muda. Sasa wakati wa kuishi wanafaa kujua pale tunaweza enda weekdays, lakini Sunday watu wanafaa kukutana kwa kanisa ndio. Pia unajua sasa na hapo chini sababu ni kwa mti, ni nani atafikiria kuzingira huo mti? Hivyo the moment wataishi pale kwa mti wakiomba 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 miaka yote, hawa watu hawatafanikiwa nyumbani kwao. Sababu mahala pale pia venye walipakuta wanaendelea vivyo hivyo miaka yote. Hapa developing. So kama hata develop mahali wanaopea na mahali wanafanya kazi Mungu ya Mungu, Mungu ndiye atadevelop kwao. Kwa sababu Mungu akasema nyumba yangu watu wameweka kama kigigi, mami gitata kigigi. Na lakini maisha yao wana haja sana nayo. This is why lazima tujenge church. Mtu akitaka kwenda maombi na hapo kwa mti mahali fulani na kwa shida anajificha, anaomba masaa fulani. Lakini kuna church mahali. Church is the one, church ndio inafanyaga wewe kwa boma yako Mungu aonekane. Sababu unaijenga hekalu na Mungu anajenga kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa Mkristiano mwema lazima uelewe, lazima ni vyema kuoshwa miguu ndio mwili wako uwe mwema. Ndio hataki nyingi zikuondokee maisha. Lakini kuna hataki zingine unafaa uende fasting wewe ukajitoa hiyo mimba unasikia imekushika. Nini hiyo maroho. Usipoiondoa inakuumiza zaidi. Hiyo ingine ni mkate wa Bwana, hiyo inakulagwa na mtu ameokoka kabisa. Hiyo inakulagwa na mtu ameokoka kabisa. Hivyo lazima ujiandae roho yako na wewe umeokoka. Mkate wa Yesu kukula ukiwa na Bwana ya wenyewe, umejimaliza wewe mwenyewe. Mkate wa Yesu kukula ukiwa na kawivu kadogo ni shida. Ukikula ukiwa na kunakasirika, kuna mama ukasirika. Sasa mama na kuitana majina ya domestic animal. Hiyo ukikula mkate wa Yesu alafu ukute uko na, unajua kuna mtu anapenda kuitana nguruwe. Panya. Watu wameokoka waitana ndio manono. Ile ya warefi hapana. Wanaitanaga ile tukiwa na shida wakiona panya. Unajua panya imeshapita kwake mchana hapo. Hairekodi imepita. Unajua macho urekodi vitu. Kwa sababu tunaambiaga wamama hata chache wakuje kama amevaa vyema. Mama hapo hujua. Unajua ninaweza ambia mzee mwenzangu hapa pastor asimame ama ahubiri. Akisimama hapa hii macho ni macho tu. Ni wewe unaona ukisimama hapa na umeisimama uko hii church Si watu wote wanakuangalia. Hii macho yote inakuangalia, macho mia na karibu mia mia mingi. Hii kuangalia nadhani wewe uiangalie. Nini? Kwa hivyo mama Brenda, mama kama huyu mama Brenda ama mama mwingine akuje church akuwa amevaa venye yeye anataka maishani. Mchungaji atareko, mchungaji mwenye simama hapa, wewe usifikirie akiona umevaa vibaya ati hataona umevaa vibaya, and that can record in pastors. Na wakati umesikia mchungaji fulani alishikwa na bibi ya wenyewe, ilianzia hapo. Na unajua kitu yote mgeni kwa mtu inakaaga kitu. Unajua kitu mgeni, okay, bibi mgeni kwa bibi apatane na mzee fulani na wao wote ni wageni kwa mwingine, mtu anaona kama ni kawa. Si ni mgeni? Nini? Ni mgeni kwake. So anaona ni sababu wachungaji wanaambia kwa mchungaji asijaribu kutoka nje ya ndoa. Sababu mchungaji anaweza ona mama mzuri, mrembo, hivyo kunasemekana ni warembo. Akishafanya dhambi na huyo, hao warembo hawatakosa kwake tena. Hivyo ni kusema ataona huyu, alafu akakaa aone, kumbe kuna mrembo kuliko ule. Hataki hiyo tabia sana, hataki. Akianzia ameanzi. Bwana asifiwe. Ama mchungaji mama aanze kuona wazee wazuri kanisani, wakati atashika mmoja wafanye dhambi na yeye, hakuna wakati atakosa kuona mwingine, ataishi kuwaona. Unaona, inahakanyikaki. Mimi nimeijionea watu kama hao, hawezi wakanya. Akishaijua na hiyo roho, wewe inabidi umuombee atoke mahali huko ama ile yako, umuombee atoke kabisa, sababu hiyo roho ni mbaya. Yaani mzee mchungaji aone bibi mrembo kuliko wake na wafanye dhambi, au warembo wako sana. Kenye kinaendelea sasa, si aliona huyu kamnunulia kuku smoki, akafanya yote walifanya. Sasa ataleta shetani si mjinga, atamletea mwingine mrembo. Ako na warembo wengi. Mrembo tena na rembo hapa, kumbe tayari na kimundu kiuru heno ya. Na wewe hutanyamaza, utaanza kusema hata niko na mtoto wa mchungaji huyu. Ndio. Na mwingine kwa ile anasema, unasema ni wewe tu, kwani hiki kipindi changu huoni kinakaa nani? Anza mzima inaenda inajulikana, mchungaji kumbe amefanya. Anaingia mpaka wana yudi, anafanya tabia ba. Na hiyo mara yote nimekwambia inaletangwa na kwa umajini. Si unaelewa? Hiyo hiyo mafalume yote. Kwa hivyo usali tukija kuna mkate wa Bwana hapa, na bila kula mkate wa Bwana tena ni shida. Unajua kuna mtu anasemaga, kama ni hivyo basi sitashiriki meza ya Bwana. Meza ya Bwana hakuna mahali itasaidia Njoroge. Meza ya Bwana hakuna mahali itasaidia neighbor. It is for you. Ujue meza ya Bwana ukikosa kuishiriki, hauna ushirika mwema na Yesu. Kwa hivyo atagundua umpendi. So ile supply, ile mambo inatokanaga na wema wa Mungu kupitia Yesu Kristo, hutaipokea. Hivyo ni kumaanisha Yesu Kristo ni mwokozi. Kazi yake ni kukuokoa ukiwa kwa mashida na kukuokolea goma. That means ukila mkate wa Yesu na inakuingiaga huku, unaona huku, inaingia kwa tumbo, inakuta kwa vipawa, inatia vipawa nguvu, alafu inaenda kwa heart. Roho yako inapata nguvu ya haja. Sababu wewe upendi mzee, huwezi penda mzee wa mwingine na tumbo yako. Anapendagwa na nini? Inapendagwa na roho, unasikia roho yake hivi hivi mpaka unamuita baby. Hivi kuna hivyo kuna itaana kwa siku hizi baby. Kana pepe. Na by the way usiite mzee wako pepe. Pepe ni mtoto mdogo sana. Na roho ya pepe ukiweza kumuita mzee wako baby, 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 ataigua na ule ubebi. Unajua ubebi sasa atatulia kwa nyumba uanze kumpa chakula kama mama. Unaona kuna wazee siku hizi wanalishwa na mama. Why? Alitaka kuitwa baby. Baby ni kosule baby. Baby ni kama hawa watoto wadogo mnaona tuko nao chache. Lakini mtu mzima kama mimi mzee niite baby. Yaani mimi mzee over 40. Mimi kusoka dawa mimi togetwo baby yani. Ni matujihara. Na okay, kwa sababu watu wataosha miguu safi hapa, watashiriki meza ya Bwana. Finally they will be anointed. What is anointing for? Unajua anointing ni ya kazi gani? Yakobo 5:13. Anointing ina okay, ukikaa sana bila kupakwa mafuta Mungu atasahau na wewe. Anointing ni kama kusema hiyo ni Yakobo 5:13. Inasema ukipata shida uombe. Hata ishina Emmanuel inakwambiaga ukiona shida hapa ndani mahali fulani hakuendi vizuri, omba zaidi.
Ombea kanisa. Nini? Ukiona mtu fulani na shida muombee. Shida ukiona mazuri shukuru. Shida ikizidi kabisa fanya nini? Ita wazee wa kanisa. Na hapa ndipo wengi nao wameikufia hapa. Kuna watu wengi wameikuwa wagonjwa, sukari, pressure wako mwisho, alafu wakaitiwa wazee wa kanisa. Mtu akiwa mgonjwa ambiangu uite wazee wa kanisa tu. Unaambiapo uite wazee wa kanisa, wakuombee, mtu hapa ni mgonjwa aombee na wazee wa kanisa, na amuombee ombi la imani. Imani hapo inawekagwa na Mungu. Imani ni kusema kama ako na shida, kama ni mgonjwa ugonjwa fulani, ama ako na mambo inamsumbua na ako mwisho na hiyo mambo, aombewe hiyo mambo iondoke, na mwenye anamuombea hakikishe hiyo mambo imeondoka. Ambapo hii mafuta pia tunapakananga, hii mafuta mnaona tukipakana huku. Hii mafuta ambayo ni anointing. Hii niko nayo. Hii mafuta hii anointing. Si unaiona hii? Hii mafuta imeombewa ni ya kufanya kazi ya Mungu. Na hii ndio sababu unasikiaga wachungaji wengine wakikosa kujihadhari mambo na mafuta. Umeienda ordination mahali kwa kusikia mtu amesemekana aendewe nje mwenye anamwagiwa mafuta kama venye Daudi aliende. Siku inasemekanaga hiyo. Daudi venye aliendewa aendewe ndio aletwe amwagiliwe mafuta. Mkijua mchungaji amemwagiwa mafuta ambaye alitumaniwa kama Daudi na watu kikundi fulani nje ya church, akaletwa kama Daudi hadi hapa kwa madhabahu akamwagiwa mafuta. Huyo mchungaji anafaa kusaidiwa sababu alimwagiwa mafuta ya ufalme. Ukisikia mafuta ina Daudi mahali ni mafuta ya ufalme. Mafuta ya ufalme kama venye tuko na wafalme. Unajua mfalme akichaguliwa kama rais ama gavana ama MCA, ama MCA akuja hapa ama rais ama gavana, na Mungu hapa aongee ni yeye atashinda. Kama Mungu ako na uwezo wa kusema hivyo, aongee ni yeye atashinda uchaguzi. Mimi ni kama mchungaji niko na uwezo wa kumumwagilia mafuta. Mafuta ambaye ni ya dukani. Nani ameenda kwa supermarket? Kuna mafuta inanunuliwa kwa supermarket. Unajua? Hiyo mafuta ukinunua siku moja, uiombee, hata uiombee namna gani, uende uitumie kwako kutainuka vita. Sababu hiyo ni mafuta ya kuordain na kubariki wa viongozi wa nchi, viongozi wa falme. Unaelewa? Hiyo unaona kwa supermarket. Olive ni ya kubariki wa fa. Hiyo si ya kubariki wa watumishi. Ukimwagiliwa mafuta yao hiyo hiyo ya kule ya supermarket umwagiliwe. Hapa nikuje nikumwagilie. Hakuna kitu kingine nimekutuma kwa. Nimekutuma kwa vita yenye haitaisha. Kutoka tuchaguane. Tuchaguane. Hapa Kenya kwetu. Sinasikia bado kuna majibizano hapa na pale. Why? Sababu huyo ni ufalme huo. Ufalme wa Mungu lazima mafuta ya ufalme itengenezwe na makuhani. Hii mafuta itengenezwe na makuhani wenye wanafaa kuitengeneza. Iombewe. Haleluya. Na usitumaniwe kama Daudi ukija hapa. Hii ni mafuta ya unabii. Hii ni ndio sababu unasikia wana wa Haruni, wana wa manabii. Hii kanisa ndio sababu unaona ni tulivu. Why? Haina ufalme maha. Haina mambo ya ufalme hapana. Hizi ni manabii, hizi ni wachungaji na hatuna vita. Mafuta inaletaka shida ukimwagiliwa mafuta ina Daudi mahali. Daudi kazi yake ilikuwa mzuri. Ndio sababu unasikia wachungaji wengine wako hapa. Daudi hakupenda mabibi. Sisi unaona aliona bibi ya Uria akiwa anaoga, akiwa juu ya nyumba mahali alishuka mbio sana. Mungu hakumuuliza sana sababu alikuwa mfalme. Akona uwezo wa kuwa mabibi wenye anataka na huko. Lakini sababu mimi naambia watu jihadhari usimwagiliwe mafuta ikusumbue maishani. Hii mafuta nayo ukikutwa kwa kitanda ama mgonjwa wenu akutwa kwa kitanda amelala pale ako mwisho na lingine, aitiwe wale wazee ambao wanaomba tu waombe. Unajua kuna watu wanaomba tu waombe na kuomba ni kuzuri, lakini hawana imani. Imani ni kusema hii church tunapoomba Mungu hushuka na ananena. Shida imefika mwisho. Hii mafuta ukiombewa na mzaha kwa kitanda na uko mwisho, alafu upakwe. Hiyo kitu iko ndani ya huyo mtu, kama ni sukari, pressure nini, huwaga inabustiwa na hiyo mafuta. Ikibustiwa ndio unasikia watu wakisema fulani alipakwa mafuta ya Mungu. Ama mjaisikia alikuwa kama hivi? Mjaisikia?
Nimesikia.
Eni.
Okay, tuseme amepumzika Friday, mtu ametoka duniani Friday, unasikia watu wakisema hata alikuwa amepakwa mafuta ya mwisho Tuesday. Kwa hivyo ni akina nani walimfikisha mwisho huyo mtu? We, ni akina nani wamemfikisha mwisho? Ah, boy. Sio wamemkuta. Wameomba bila imani. Wakampaka mafuta. Tuesday, Friday akaondoka duniani. Nani akina nani wamemuondoa? Nani? Kwa hivyo wauaji mbinguni watakuwa wengi sana. Unaona wauaji? Ah, so sisi ndio kwa mkono wako. Ndio naweza tuka Njoroge kwa mambo yake kwa madhabahu. Mungu kwa Yakobo. Ni wauaji mbinguni, unajua wale watu wauaji ni wengi, ni nini wamujuaji. Yakobo 5:13 nasema hivi. 5:13 tukimaliza. Haya, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Kwa hivyo mtu akiona mabaya ao. Hata hii huduma kuna watu wengine wanakuja kwa huduma mara kadhaa, alafu wanashindwa nao. Why? Wana expect, wanafikiria kazi yote ni ya mchungaji sababu niko na mafuta. Anaamua tu yeye ni kuombewa, ni kuombewa, ni kuombewa. Hapana, you have your part. Ukiona mashida kwako, mzee akikwambia sikukute nyumbani ya jioni na amekwambia asubuhi, utangojea mpaka akuje na hiyo hasira? Ni upige magoti akiondoka ukijua ako kwa kiti ameenda kwa lami. Jehova, nimesema huku ni kwangu na siondoki. Hiyo roho imeruhusiwa mzee, nimefukuza ndani yake in Jesus name. Na baada ya fujo na shida jioni akuje na shopping ya supermarket. Ama afanye shopping ya aja. Wana yaani unaona panya tatu kwa nne, sio ni roho ya umaskini. Si nikupiga magoti mara moja, kwambia Jehova, huku nimekataa roho ya umaskini kabisa. Na nimeenda kuinua ibada hii ya kusema ndivyo kuko. Haya. Inasema hivi kabisa. Ana moyo wa kuchangamka na aibe saburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi. Iweru. Amekuwa hawezi ni kusema ako na shida, shida imefika mahali imemweza. Ako mwisho, ako kwa kitanda, ni mgonjwa. Kazi iko mwisho. Boma iko mwisho, nasikia hii boma sitaki tena. Hiyo mambo sasa, maana inasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi na aite wazee wa kanisa. Bwana asifiwe. Nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule. Sasa watu wengi huokolewa na mafuta ama huuawa. Why? Because of wrong procedure. Na watu wengine kuto apply gift of the Holy. We mbinguni wauaji wakiitwa watatokea mpaka watu hujui wewe na uje huwezi fikiria. Nyinyi ndiye mliua huyu, nyinyi ndiye mlipaka huyu mafuta, mlimpaka wrongly. Why? Hamukuomba kwa imani, hamukuwa na mambo na Roho wangu Mtakatifu, hamukuwa na mambo na vipawa. You killed millions of people in this world. So si hata nyinyi wa jehanamu. Kwa jehanamu inawezekana kukuta wazee fulani wa kanisa mpaka aina ya wachungaji. Bwana asifiwe. Na kule na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, kule kumwombea kwa imani kutamuokoa ule mgonjwa. Mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Listen. Kwa hivyo ukipakwa mafuta kuna uwezekano wa kitu kilikuwa kinaisha kuinuka tena. Economy kama ya Kenya ina depend na kanisa kama hizi. Tukiinua maibada hapa na tuinue, sasa tuinue maibada. Okay, unajua ukipakwa mafuta ama ukioshwa miguu, mambo kama hayo inaendaga ukiinua, ukitoa masadaka fulani. Masadaka hiyo ndio inafanyaga nchi yetu isima. Chachi kama hivyo sababu unaonaga mambo mengine tunaongeaga hapa Sunday ama manabii utabiri. Si unaonaga jioni ama wiki kabla ishe hiyo mambo unaona, si unaona kwa TV. Kama sasa Mungu alisema atadiru na mambo ya majaji. Si unaona sasa hivi iko jikoni. Mambo mengine Mungu ongea hapa hata unakuwa hujaisikia, lakini tukishatoka Bwana asifiwe. Hata kuna ingine tuliongea hapa ya mambo ya yale makuhani na wazee na askari. Wale wazee na makuhani wenye walipea maaskari pesa. Waende wakisema Yesu hakufufuka, ni kuibiwa maybe. Na tukaongeleshwa mambo ya wao makuhani na wao makuhani. Na hiyo hatukuenda sana, jioni kubalipuka mambo. Bwana asifiwe. Because there is God in heaven. Hata akiwa amefanya dhambi. Okay. Bwana atamuinua hata akiwa amefanya dhambi, atasamehe. Lakini si usamehewe alafu ukarudi kwa dhambi. Huwezi kuwa na mzee wa wenyewe usamehewe hapa alafu urudi kwake tena. Utasamehewa wakati huu mwingine hapana. Kama ni dhambi acha dhambi. Mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe.
Na mjua hapa kwenu katika boma nyingi mmei kuwa waathiriwa hiyo mambo nasema mtu kupakwa mafuta lakini tunatoka dunia. Haikuwagi Mungu. Inakuwaga wrong procedure. Mi mafuta. Hii mafuta hata wenye nitawekea mikono ukiona nikiwekelea nitakuwa natumia hii mafuta. Weka tu kwa mkono. Kugusa ule mtu. Roho yangu inamwingia mara moja. Musa alimwambia nani? Aliambiwa na Jethro. Hawa watu ni wengi sana, tafuta wale watu wamekomaa katikati yao watu. Ndio waaminie kazi zingine. Ndio wafanye hizo ndoo na ufanye ile kuu. Kwa hivyo ni kazi yangu kama mchungaji kuwawia watu kenye niko nacho, kugawa. Bwana asifiwe. Hii ni na hii kugawa kuwekelea mikono kama udada, hebu simama juu kidogo na ubarikiwe. Ni udada tarehe ngapi? Tarehe 10, mpigeni makofi mazuri na mema. Ni amekuwa mtiifu na ameshinda vita nyingi, huyu amekuwa kwa majaribu mingi, vita huyu unaona hapa. Huyu unaona. Na naye tarehe 10 mwezi wa pili atakuwa akiwekelewa mikono hapa, kutakuwa Saturday. Na nimekualika katika hiyo ibada. Atakuwa akiwekelewa mikono. Yaani mchungaji, ndani yake kuna uchungaji. Lakini sasa lazima aende hatua zote zinazostahili. Bwana asifiwe. Atawekelewa mikono sababu wakati wa kumwagiliwa mafuta haujafika. Wakati wa kumwagiliwa mafuta hujafika, na chachi lazima tuende kulingana na mpango. Ni kwa Mitume 13. Matendo ya Mitume 13 verse 3. Watu waombe, waekelewe mikono, watumwe kazi. Na nikasema situmani nje hii church. Ile kazi iko hapa ni mingi, lazima ifanye. Na hiyo tarehe 10 chenye nahitaji ni zawadi kubwa. Tena nipa zawadi kubwa. Na mũgĩthiĩ ũmwĩre kĩheo kĩnene. Wanyambura. Wa Nyagĩkũyũ. Nĩ mwathani arakuona gũthiĩ kũraihu. Unaona anakuonea kwenda mbali. Kwenda mtafutie kizawadi, mpe kipesa kikubwa. Mimi sitaki wachungaji wanataabika na mambo na pesa. Mtafutie wewe kama mbili mlete ama nne ama tano. Ule vitu. Wewe hii church hujui ilikuja finally ikuwe nini? Huu ndiye wakati huu nimesema tarehe 10 mwezi wa pili. February. Ende kwenda mtafutie kitu. Kitu kikubwa na kiasi kizuri. Hata akienda afungue bahasha yake, unajua sitaki kwa majina. Akienda afungue hiyo bahasha asema ni kweli. Mimi sitaki kulea wachungaji ambao wako na we, hii church inaenda mbali. Kanisa inaenda katika kimataifa hivyo ile kienea. Nadhani wachungaji wangu wanafaa kuwa namna gani dada? Wanafaa kuwa asubuhi na pesa hivi. Unajua sasa tusipoinua hata sisi hatutainuli. Kwa hivyo tarehe 2 mwezi wa na yeye alikuja hapa kama mshirika, alikuja tu kama mshirika na wengine nini, lakini kumbe si washirika wa kawaida, ndani yao kuna kazi ya Jehova. Sasa huyu anaenda kuwekelewa mikono kama appointed pastor, alafu wakati ufike tu hapa ama hii kanisa ikuwe imejengwa maana jambo na nyingine na afanyike pastor hapa, ataordainiwa hapa kama pastor. Bwana asifiwe. Na mapasta hapa wakati wataordainiwa lazima wakuwe wakitoa mshahara. Ndio sababu hapa naenda kama Mungu. Wakati unaona nikiambia ni pastor hapa kumuordain tu hivi hapo na mshahara kwa mwezi. Na si mshahara mchezo. Ndio sababu siharakishi mambo. Kanisa iende kama Jehova. Ni mimi sitaki wachukue umetembea kwa kuta wachungaji wengine ukashindwa huyu ni reverend, ni bishop lakini nashindwa. Kwani aliteuliwa na nani? Unakuta hata viatu hana. Si, ama hujaiona mambo kama haya. Huyu hata shati huko hakuna. Huyu nako na kora sikatai. Kakoti ni kale, koti ni ile ile. Imetoka hata tuko unashindwa kwani nani huyu alikuwa anakanyagisha huyu hatua hii? Why? Because hawakuwa serious na kanisa ama naiba. Sasa ulikuwekelewa mikono nimekuita. Kwanza unajua sasa kama nitatoka wewe sijui wewe ni tarehe gani, lakini huu mwaka tu pastor. Huu mwaka kwenu utaita watu pele usipende. Na nataka hapa wote wajue walizaa pastor. Nikimalizia kwa hivyo ndio anawatangulia na kuna zile maibada wanainuanga, najua amejitahidi. Sababu hiyo inaweza simamisha mambo mingi. Bwana asifiwe. Najua amejitahidi kabisa. Amejitahidi kabisa, si mambo tu hivi hivi. Niwaambia kama mama yao hana ama watu wao alete hiyo mbuzi. Si hata sio mbuzi. Nadhani ni kadume. Ni kadume. Hii hata kusikia nimesema ibada iko njiani. Uende ukimuuliza ndio wakati wewe ndio wewe ngoyo. Uende ukimchuda chuda. Unaenda ngaji? Unaenda ngaji? Si atakwambia hata wewe uanze safari mapema. Si mbarikiwe sana nyote. Na mtendee mambo ya ajabu. Asante sana wakuu.